What is up, good, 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 good people? Naitwa Eunice, karibu tena kwenye channel ya maisha ya chuo. Siku ya leo tunaenda kuongelea topic nyingine kabisa kwa wale wanaokaribia mitihani. So tunaenda kuongelea mambo 10 ambayo yanakurahisishia maisha yako kipindi cha mitihani. So subscribe kama hauja subscribe, like, share, follow na wengine, follow Instagram pia. Na comment mada yote ambayo ungependa tuiongelee, au kama una changamoto yoyote unayopitia usisite kunicheki DM Instagram. Na namba ya simu pia ipo kwenye community stories za channel hii. So leo kwenye mambo 10 ambayo yanakurahisishia maisha ya kipindi chako cha mtihani, kuna mambo ambayo ni action, matendo ambayo unaweza ukayafanya kurahisisha kipindi cha mtihani, na kuna mambo matatu ambayo ni mambo ya mentality, badilisha mindset, ufikiriaji wako wa kipindi cha mitihani. So tuanze na mambo ya mindset kwanza, afu tunakuja kwenye actionable steps za kufanya sasa. So likija kwenye swala zima la mentality, cha kwanza inabidi kwenye kipindi cha mitihani, ile wiki yako ya mitihani, sisi tuko tunafanya wiki mbili, lakini sijajua unafanya muda gani, I hope ni huo huo. Ile kipindi unafanya mitihani, take it one day at a time. Kuna muda mwingi sana ambao kuna pepa ambalo wewe unalijua kwamba da, ile pepa nina CA ndogo. Unaweza kukuta unaliwazia siku ambayo sio mtihani wake. Unaona, unaweza kukuta unalipatia pressure siku ambayo sio mtihani wake. Kwa hiyo baada ya kufocus kwenye mtihani ambao unao kesho, una focus kwenye mtihani ambao unao Ijumaa au unao Jumatatu ijayo na kadhalika. So take it one day at a time, siwaze pepa la siku ambayo haijafika. Kila siku focus na mambo ya siku hiyo. Hiyo ni mentality moja hapo unatakiwa uwe nayo. Jambo la pili ni kuondoa woga kuwaza mtihani itakuwaje, na badala yake kuwekea nguvu kwenye kusoma. Hasa ikifika kipindi cha mitihani na CA ushazijua na kadhalika, unakuwa na woga sana, woga unaongezeka na sometimes hata mood inapotea ya kusoma. Na kwa yule ambaye anajisikia hana mood ya kusoma, kuna link nitaweka hapo juu na kwenye description box ya jinsi gani, mambo gani ufanye kipindi unajisikia hauna mood ya kusoma, hasa ukiwa kwenye mitihani, right? Kwa hiyo jitahidi kuondoa woga wa kuwaza mtihani itakuwaje, jitahidi kuwekeza nguvu yako ile ambayo ipo kwenye woga kwenye kusoma. Jua kwamba hata muda mchache unaobakia, hata muda mchache kabisa unaobakia kwa kipindi cha mtihani unaweza ukafaulu. Yaani hata muda mchache, kama mpira wa miguu ulivyokuwa, unajua hata muda mchache, dakika 2 zilizobakia, matokeo yanaweza kubadilika na kubadilisha kabisa timu, historia na mwelekeo wa timu. Kwa hiyo jitie nguvu kwamba hata kama umebakiza siku moja au lisali moja, huwezi jua kile unachokisoma kinaweza kikatoka na kubadilisha matokeo yako. So yeah, na kingine mentality hii ni badilisha style ya kusoma. Sio kila saa, kwa mfano umeshazoea lazima usome peke yako au na kadhalika. Kama haujisikii kusoma, ni bora labda ukae kwenye discussion na watu, kama kuna watu wanafanya discussion na kadhalika. Kwa namna hiyo unasoma kwa kusikia. So tunakuja kwenye mambo mengine ambayo ni actionable steps, right? So cha kwanza mimi nashauri ku uninstall ama ku freeze social media app. Kuna ile freeze section kwenye simu za smartphones. Kwa hiyo unaweza uka freeze social media apps, Instagram, Twitter, WhatsApp. Najua unaweza kuwa unatumia na mitihani, tunajua magrupu ya darasani na kadhalika. Kwa hiyo yeah, freeze zile app ambazo unajua zina kudistract kila ukitaka kusoma. Kila ukitaka kusoma unakuwa distracted na hizo applications. So jitahidi kuzifreeze kipindi cha mitihani, itakusaidia. Jambo lingine ambalo naona lina msaada ni ku solve past papers. Maswali mengi sana huwa yanarudiwaga. At least kipindi chetu, kipindi mimi nasoma, maswali mengi yalikuwa yanajirudia. Kwa hiyo nilikuwa nahakikisha kama nipo kwenye room, nilikuwa nakaa hostel, kama nipo kwenye room na mtu ambaye yeye yuko mwaka wa juu kuliko mimi, nahakikisha kila akitoka kwenye pepa nachukua ile pepa naitunza, kwa sababu najua mwaka unaofuatia nitakuwa mwaka ule. Maswali mengi sana yanajirudia. Kwa hiyo hakikisha una solve past paper, hiyo itakurahisishia sana. Utakutana na maswali yale yale, mfano kama watakuwa wamerudia, kwa hiyo utakuta imekurahisishia mtihani wako ulivyokuwa. Lingine, ukitoka kwenye mtihani usiangalie majibu ya mtihani uliomaliza. Hii inakusaidia sana usijutie, na hivyo unabakia tu kuwa na nguvu ya kufocus kwenye mtihani unaokuja. Unajua ukiangalia unaanza kujisikia, kwani hapa nimefeli, kwani hapa nimekosea, unaanza kuwaza nitapata marks ngapi sasa. Unajua ili inaondoa motivation, inaondoa focus yako kwenye mambo yanayofuatia. So hakikisha hauangalii, usiangalie majibu ya mtihani uliomaliza. Kama umemaliza, umemaliza tu, uache. Kama ni kufaulu utafaulu, kama ni sapo utapata, kuliko ujipe stress na mawazo ya kuwaza kipindi chote hicho, afu kipindi cha mtihani ukawa distracted. Ni mara mia ujue uache tu kwamba bana litakalokuja na liwe. Mimi mara mia nimemaliza, nimemaliza, unajua. So ya jambo lingine ni andaa nguo za wiki nzima ili usiwaze na kuhangaika kila asubuhi. Hii tabia sana sana wanayo hata watu wengi wanaamini kwamba ukiwa na nguo za, yani kuna watu wanaamini unaweza kuvaa nguo moja za rangi moja kila siku. Hii inakusaidia kupunguza maamuzi unayofanya kila asubuhi. Ukiamka useme leo navaa nini, ni maamuzi yanaongezeka kwenye maisha yako. Kwa hiyo ili uwe na energy na maamuzi mengine ambayo utafanya baadaye, wao wanaamini kwenye kuvaa nguo moja. Kwa hiyo unakuta hata mmiliki wa Facebook ana tabia hii pia, mmiliki wa Apple alikuwa na tabia hiyo pia. So mimi nashauri kuandaa nguo za wiki.
Kwa hiyo kwa mfano unasema wiki hii tuna mtihani Jumatatu mpaka siku hii, siku hii na siku hii, unajua siku ngapi una mitihani. Andaa nguo za siku zile ili usiwazie nguo kabisa kipindi hicho, kwa sababu zinakuwa tayari zimeshaandaliwa. So kuna hilo, kuna lingine. Lingine ni kuwa pata muda kidogo wa kuongea na watu hata dakika 15. Hii inakusaidia kutojisikia upweke. Unajua kipindi cha mitihani ni kipindi cha upweke na kipindi cha uchovu, kipindi cha kufocus, kipindi cha yani uko peke yako una hustle, unajua? Kwa hiyo jitahidi kupata muda wa kuongea na watu hata wa home, unawapigia simu, jamani mnaendeleaje, mimi naendelea poa, hivyo na hivyo, ili kujisikia upendo na kadhalika. Inakufanya upunguze upweke, inakufanya pia uwe na nguvu ya kuendelea kufocus kwenye masomo yako kwa sababu kuna watu wanakujali. Yaani kuishi kwa community hivyo inasaidia sana. Kwa hiyo kuna muda labda unaweza kuta muda unakula, unapiga story na wana room, unajua ile inakusaidia pia kwenye hali hiyo. Jambo lingine ni kula vizuri. Kama huwa unachelewaga kula, basi unanunua vitu kama crisps, kama vijuisi juisi, kama vitambi, vikeki na kadhalika. Hii inakusaidia kuwa na nguvu kusema kweli. So hakikisha unakula vizuri. Unaposoma unatumia energy kichwani, si ndio? Ubongo wako unatumia energy vyakula unavyokula. So hakikisha unakula, hakikisha unakula vizuri ili uweze kufocus, hakikisha unakula vizuri ili uwe una afya njema, hakikisha unakula vizuri ili uwe una uzima, kwa sababu usipokula ukaumwa huwezi fanya mtihani, unajua? So yeah, hakikisha unakula vizuri. Lakini mara kitu cha mwisho ni pumzika. Yaani pumzika baada ya mtihani au usiku. Usizime moto sana mpaka ukawa haupumziki. Kama ni wiki mbili ni ndefu sana kwa wewe kutolala wiki zote mbili. Unajua? Hata akili yako inaweza kafika kipindi kwa labda hata ufikiri vizuri kwa sababu ya kutokupumzika. So labda umetoka kwenye mtihani, pata lisali moja la kupumzika, unapata tena nguvu, unaendelea kusoma. Au hata unajua, au hata usiku ile umesoma mpaka muda fulani, pumzika, unajua utaamka tena kusoma. Yaani pata muda wa kupumzika masaa matatu manne, unajua matano, pata muda wa kupumzika mzuri kipindi cha mtihani. Yaani huo najua una hasira na unataka una kipindi kifupi cha kusoma, lakini at least pata muda wa kupumzika. Hii inakusaidia sana kwenye akili yako na mwili kutokuchoka. Mwili wako ukichoka unaweza kupoteza muda wa kusoma, mwili wako kuchoka unaweza kupoteza kufocus, mwili wako kuchoka unaweza kupoteza ukasahau hata vitu ukiwa kwenye mtihani na umekisoma. Unajua, so pata muda wa kupumzika. So that's it for today. Kwa wale wanaoendea mitihani yao, all the best. So yeah, follow, subscribe, share, comment, tuambie video gani utapenda kuiona kwenye channel hii, na yeah, kwa heri.